Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na ex wa kwake Aziz Ki, ambapo siku ya jana niliweza kukuletea habari kwamba Mange Kimambi niliweza kukuletea habari kwamba huyu ex wa Aziz Ki amejifungua mtoto wa kiume na matusi mengi, wengi wakawa wanamtupia Hamisa Mobetto kwa sababu wanadai kwamba Hamisa anaenda kusababisha mtoto wa huyu ex wa Aziz Ki Vanessa mtoto wake kukua bila baba, yani kukua bila malezi ya baba, kitu ambacho watu wengi wanamlaumu Hamisa Mobetto kwamba amekuwa ni mtu wa hivyo, tabia yake imekuwa ya hivyo, kwa sababu alianza kwa Zazi Boss Lady, alianza kwa Zazi Boss Lady kwamba akasababisha Nilani na Tifa wakakuwa bila malezi ya baba kwa sababu yake. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema hata pia kwa wanaume wengine ambao hatuwajui Hamisa Mobetto waga ana tabia kama hiyo, akiona mapenzi ya mtu yamenawiri, ameshamili, yako safi, ye basi anaenda kuvuruga yale mahusiano. Watu wengi sana wakawa wanamtupia Hamisa Mobetto maneno ya hapa na pale. Wanamwambia muache Aziz Ki, amwache Aziz Ki ili Aziz Ki arudi kwa ex wake wakalee mtoto wao vizuri kabisa, asisababishe yule mtoto akakuwa bila baba. Haya, Mange Kimambi amekuja hapa na kuandika, amemposti huyu ex wa Aziz Ki ambaye ni Vanessa, anajiita Vika Shera, alafu anakuja na kusema kwamba mnaongea maneno mengi sana lakini hakuna mnachokijua. Mnaongea maneno mengi sana lakini hakuna mnachokijua. Anasema kwamba by the way, mimba ya huyu dada kwa watu wa app ni old news, yani kwamba mimba ya Vanessa kwa watu ambao walikuwa kwenye app ni kitu ambacho wao wanakijua toka zamani sana, yani ni habari kuukuu kwao. Nilishawaambia watu wa app mimba hii muda mrefu sana, nyie huku ndo mmejua hii habari leo. Kama dada inabidi niwe mkweli, Hamisa kosa analo hapa, ila sio kubwa kama mnavyofikiria. Kama dada inabidi niwe mkweli hapa, Hamisa kosa analo, ila sio kubwa kama mnavyofikiria. Manake ni kwamba Mange Kimambi amekiri kabisa kwamba bwana Hamisa Mobetto anakosa kwa Vanessa Mdee, kwa huyu Vanessa ex wa Aziz Ki. Hamisa Mobetto kosa yuko nalo. Manake ni kwamba ni kweli Hamisa amemuiba Aziz Ki kutoka kwa Vanessa Mdee. Jamani, kwa Vanessa tena Mdee, kutoka kwa huyu Vanessa Kashera. Sasa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba tunakuja huko kwa app tueleze vizuri. Huyu akaja akasema naomba maelekezo jinsi ya kulipia app, kwa sababu kwamba dada nashindwa kulipia app. Huyu akaja akasema Mange Kimambi, as far as wampenda Hamisa Mobetto, huyu dada haja complain kwenye social media wala hajamtaja mdogo wako. Msimpe depression akashindwa kunyonyesha mtoto wake. Kwamba bwana huyu hapa anasema Vanessa haja complain popote kwenye social media wala hajamtaja Hamisa Mobetto popote pale. Kwa hivyo huyu hapa anasema jamani, msimpe depression akashindwa kunyonyesha mtoto wake, mumwache na maisha yake. Huyu akaja akasema kwamba tatizo unapenda sana kumtetea Hamisa Mobetto Mange Kimambi. Anasema kwani kuna kosa kubwa na dogo, yote ni makosa bwana. Huyu akaja akasema ni ajabu sana kwa saa kwamba na wewe we nawe. Huyu akaja akasema kabisa sijui yupoje, pata picha Kajala ndo angelikuwa amefanya hivyo, angeandika waraka wa Yohana kumlaani Kajala Masanja, ila Mungu si Athumani, malipo ni hapa hapa duniani. Sasa hivi ni Hamisa Mobetto ndo yanayomkuta. Huyu akaja akasema Kajala tu Lulu au Faiza, aisee wangejuta. Yakaja akasema pia kwamba kumbe anapendelea Mange Kimambi, kumbe unapendelea eh. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba umeenda kwenye app umekuta kamtetea. Yakaja akasema nimelia sana kwa sababu kwamba nikatafute nini mimi wakati najua kinachoendelea. Hamisa Mobetto ni jambazi, mwizi wa waume za watu. Yakaja akasema yani wapuuzi sana hawa. Sema Mama Dangote aliye kwamba sema Mama Dangote aliona mbali sana. Yakaja akasema sasa usipende kuhisi jambo alafu ukamuhisi mtu kwamba alafu kwamba sasa usipende kuhisi jambo alafu ukamuhusisha mtu, unajua kila kitu wewe, kwamba unajua kila kitu wewe ndio ndugu wa Aziz Ki au huyu dada mnampenda sana kumsema kwamba huyu anasema nini huyo? Anasema sasa usipende kuhisi jambo alafu ukamhusisha mtu. Unajua kila kitu wewe ndo ndugu wa Aziz Ki au huyu dada. Mnapenda sana kumsema Hamisa Mobetto kana kwamba mna uhakika kweli anatembea na huyo mchezaji, na hata kama akitembea naye hana makosa, hajamuiba. Mwanaume haibwi bwana. Maana wewe mwanaume kwamba maana we wanaume wote uliotembea nao ni wa kwako. Anasema kwamba hawajawahi kuwa na wapenzi wengine. Yakaja akasema nyie huyo Hamisa Mobetto mnamsema tu bure, hatembei na Aziz Ki. Yupo anatembea na kwamba yupo anayetembea na Aziz Ki kwamba yupo anayetembea na Aziz Ki ni kivuri tu pale, kwamba Aziz Ki ni kivuri tu pale. Anasema kwamba huyo pia Aziz Ki alimchoka tu huyo Vanessa, wala sio sababu ya Hamisa Mobetto. Hatari kweli kweli jamani.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.